Sema amen.
Amen.
Anaweza kuvunja hata wewe mguu, anaweza kuvunja hata mkono, anaweza kuja katika njia yote, lakini kama wewe umemkubali Yesu
He may even break your leg. He may even break your hand. He may even do anything through his own way. But when you have accepted Jesus Christ and you are doing righteous in front of the Lord, the Lord will shift you from the sin because you have accepted.
na unatenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakuhamisha kwa dhambi, kwa sababu umekubali. Wewe umekubali na unasonga mahali pengine.
You have accepted and you are going to another step.
Unapofika mahali pale, naye Mungu anakubariki, anakubariki na nyumba yako, anakubariki na watoto wako.
When you reach in that step, again God will bless you. He will bless you with your house. He will bless you with your children.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe.
It is because of yourself
Ati mimi nilipewa uongozi lakini sikutaka.
that me, I was given leadership, but I never wanted.
Mungu anachukua.
God knows.
Kile unanena Mungu anafanya nini?
What you are speaking, God knows.
Haujui Mungu alinena aje na huyo mchungaji.
You don't know that how did the Lord speak to that leader.
Haujui, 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 haujui.
You don't know, really, you don't know.
Sema amen.
Amen.
Mungu anataka kuhamisha mahali pabaya.
God wants to shift you from the sins.
Mungu anataka kutoka katika ile matope akupeleke mahali pazuri.
God wants you to remove, to go away from that man, so that he takes us in a good place.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu anaweza.
Tell your friend that Jesus no manage.
Mwambie mwenzako Yesu anaweza.
Jesus can manage.
Mwambie haleluya. Mwambie wewe haleluya.
Hallelujah. Tell your friend, hallelujah. God can do anything.
Mungu anaweza kufanya kitu.
God can do anything.
Unaweza kuwa na kazi, unafanya kazi ngumu sana, ama kazi hiyo iko mzuri sana, lakini unakuta
You may be with a job. You are working your job very well. Even that job is good for you. But you find that
Mungu anaweka between wewe na tajiri yako,
God comes between you and your boss, brings some rumors in the midst.
anaweka vitina katikati, na kumbe Mungu alikuwa anataka wewe utoke hapo.
And yet God wanted you to leave that place.
Haleluya!
Amen.
Na Mungu anakuandalia mahali pengine na anaenda kukuweka mahali pazuri.
And God is preparing you for another place. And He's going to give you a good place that you will be moving when you're okay.
Basi wewe unatembea ukiwa mzuri, basi unaanza kubarikiwa, utajenga nyumba nzuri, utapata shamba mzuri, utapata pesa.
You will start getting blessings. You will build a good house. You will get a good land. You will get the money.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yesu anataka wewe.
Jesus wants you. This is your time.
Unaweza fanya jambo,
You can do something.
unaweza kukaa chini ukajiuliza mimi ni nani,
You can even sit down. You ask yourself, who is me?
lakini Mungu anajua
But God knows.
Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa amempendeza Mungu.
amempendeza Mungu. Amen.
Amen.
Mungu amekutoa hapo, kumbe amekuona, ameona matendo yako, nao unapendeza Mungu.
God has shifted you, and yet He has seen you. He has seen your deed. You are even pleasing him.
Haleluya!
Amen.
Ukifika huko Uganda, mwambie Yesu anakuhamisha leo.
If you reach in Uganda, tell them that Jesus is shifting you today.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuweka mahali pazuri.
He is placing you in a good place.
Ile iko na asali,
Where it is, there is honey,
iko soda, iko mikate, iko mchele, iko pilau.
there is soda, there is bread, there is rice, there is pilau.
Haleluya!
Amen.
Mungu ametenda muujiza.
God has done the wonder.
Mungu anatenda muujiza.
God can do the miracle.
Anataka kuhamisha mahali pale.
Who will shift you from that problem that you have faced, that trouble that you are in?
Ile shida ambayo, ile tabu umekaa nayo, leo Mungu anakuhamisha.
Today the Lord is shifting you.
Mungu anakuhamisha.
God is shifting you.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Ah, sema amen.
Say amen.
So Mungu anataka wewe.
God wants you.
Mungu anakutaka.
God wants you.
Mungu anakutaka dada yangu.
God wants you.
Umesumbuka hii miaka yote.
You have suffered for all of these years.
Kumbe Mungu alikuwa na plani na wewe.
And yet the Lord had a good plan with you.
Sema, unaweza kukaa kwa ndoa miaka 20.
You may be in marriage for 20 years.
Lakini ikifika mahali Mungu